Nafasi hii nzuri ya kushirikiana kutazama baadhi ya maneno machache ya Mungu ambayo Mungu anasema na kanisa lake. Na kwa siku ya leo, kwa neema ya Mungu na kwa neema ya Mungu pekee, itajaribu kufafanua kidogo na kutengeneza suluhu ya changamoto kubwa sana inayoikumba taasisi ya ndoa katika kipindi hiki au katika karne hii ya 21. Na kwa neema ya Mungu nina imani kabisa ya kwamba atakusaidia ili uweze kupata kujua kitu unachotakiwa kufanya kwa ajili ya kukabili msimu wa maisha ya ndoa. Bwana asifiwe. Na nilivyoanza nimesema kwamba ndoa ni taasisi. Ndoa ni taasisi, na katika jinsi ya mwili ndoa ni mali ya serikali. Ndoa ni mali ya serikali. Na ndio maana wanaofunga ndoa wote wanaelewa vyeti vyao vya ndoa vinatoka serikalini. Ni ishara ya kwamba ndoa siyo yao, ila serikali imewapa hiyo ndoa waitunze. Na tukija kiroho, ndoa siyo ya wale waliooana, ndoa ni taasisi ya Mungu. Mungu anawapa wale watu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale watu wanaitunza ile ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe ndoa ni taasisi. Ndoa ni taasisi. Ndoa ni kama chama. Na Mungu ndo mwanzilishi wa hiyo taasisi. Sasa mimi nataka tu niende kwenye kitu kipengele cha nafasi. Maana katika taasisi yoyote kuna kitu kinachoitwa nafasi ambacho Biblia imeweka wazi. Maandiko yananiambia ya kwamba Mungu akaumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba. Mwanamume sio jina la mtu. Mwanaume ni nafasi ya kiumbe. Mwanamke sio jina. Mwanamke ni nafasi aliyopewa mtu wa kike kwa mume wake. Ndiyo maana katika karne ya 21 tuna idadi kubwa ya watu wenye jinsia ya kike, alafu tuna idadi kidogo ya wanawake, kwa sababu watu wenye jinsia ya kike wanaweza wakawa na jinsia ya kike lakini bado hawana sifa za kuwa mwanamke. Maana kuwa mwanamke ni position, ni nafasi. Unatakiwa ukae pale kwa kudhamiria kwamba hii ni nafasi. Wakati Adam anampa jina Eva la kwamba wewe utaitwa mwanamke, alizingatia sana kipengele cha nafasi. Na ndiyo maana kabla ya kumuita mwanamke anasema wewe utakuwa msaidizi wangu, na kwa hiyo utaitwa mwanamke kwa sababu ulitoka katika mwanamume. Inamuoneshea majukumu aliyonayo mwanamke, kwa sababu ile sio kwa sababu ana jinsia ya kike, no, ni kwa sababu yeye ametoka katika mwanamume, alafu ana jukumu la kusaidia majukumu aliyobeba mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Ni sasa katika taasisi kukawa kuna mtu mwenye position fulani katika taasisi, mwenyekiti, Akatokea mwingine akapewa position ya katibu, haimaanishi ya kwamba mwenyekiti ni bora kuliko katibu, kwa sababu ubora wa mwenyekiti unategemeana na katibu na ubora wa katibu unategemeana na mwenyekiti. Kwa hiyo wote wana nafasi inayofanana, isipokuwa mazingira yao ya utendaji kazi yanategemea nafasi walizonazo, ili mwingine asije akafanya majukumu ambayo hayahusu nafasi aliyonayo. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasoma Biblia kidogo. Kama utapenda na wewe kufungua ya kwako usome, ni vizuri. Kitabu cha Mwanzo, ambapo ndo mwanzo wa uzao wa Mungu hapa duniani. Kitabu cha Mwanzo. Maana kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Tunaenda sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 15. Maandiko yanasema, ukianzia mstari wa 9, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Eden na kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frat. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden. Mstari wa 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden. Hiyo ndo pointi yangu. Manake Mungu amemuumba Adam, alafu anamtoa mahali alipomweka, anamweka mahali panaitwa Eden. Manake anampa nafasi. Na baada ya Mungu kumpa Adam nafasi, tunaona mambo mengine yanaanza kutokea. Ukiendelea mstari wa 16, Bwana Mungu akamwagiza. Maagizo ya Mungu yanatolewa kulingana na nafasi. Maana mtu yeyote aliyekosea kwenye nafasi amekosea katika timing. Maana yake Mungu anaweza akapita kwenye mazingira ya nafasi uliyopewa akakukosa kwenye nafasi. Akikukosa kwenye nafasi, amekukosa kwenye muda. Maanake kwenye muda, muda unalindwa na nafasi. Mungu hawezi kuachilia muda sahihi ukiwa kwenye nafasi isiyo sahihi. Kwa hiyo Mungu alipomweka tu Adam kwenye bustani ya Eden, ambako ndo mahali ambako Adam alitakiwa kuwa, alipomweka akaanza kutoa maagizo. Manake maagizo yasingetoka kwa kumwelekea Adam kabla Adam hajakaa kwenye nafasi. Kinachosababisha migogoro ya ndoa ni nafasi. Mwanamke amekaa kwenye nafasi ya mume wake na mwanamume amekaa kwenye nafasi ya mke. Kwa maana hiyo hawawezi kufika mahali wakawa na maelewano, hawawezi wakafika kwenye mapatano kwa sababu wamevuruga mfumo unao control muda. Maana mambo yote tunayoyaona leo duniani yamefungwa ndani ya kitu kinachoitwa muda. Kama muda umefungwa na ndo umefunga vitu vingine vyote, mtu anayepatia kwenye eneo la nafasi ni mtu aliyefanikiwa kwenye eneo la muda. Maanake mtu aliyefeli kwenye eneo la nafasi, huyo mtu amefeli kwenye eneo la muda. Mtu aliyefeli kwenye eneo la muda amefeli maisha. Ngoja tuendelee kidogo. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ni kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 9, na hapo tumefika mstari wa 17. Unamwona Mungu anamtuma Adamu, anamwagiza kwamba utakapoingia kwenye hiyo bustani kuna matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, matunda ya miti mingine kula. Ukisoma hii Biblia utagundua kabisa ya kwamba ukisoma mstari wa 17, Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden. Bustani ya Eden siyo Eden. Eden ni kitu kingine na bustani ya Eden ni kitu kingine. Ukitaka kuelewa vizuri, rudi nyuma kidogo. Soma kuanzia mstari wa 7. Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden. Manake kulikuwa kuna bustani upande wa mashariki wa Eden. Kuna Eden na kuna upande wa mashariki ambako kulikuwa kuna bustani. Ile bustani ikaitwa bustani ya Eden. Kilichovuruga maisha ya Adam na Eva mpaka sasa dhambi ikapita, ikatesa ulimwengu na shida na dhiki zikaikumba dunia, ni kwa sababu ya nafasi. Ndiyo maana Mungu alipojifunua kwa mara ya kwanza mbele ya Adam na Eva, hakuulizia kitu chochote, aliulizia nafasi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, maandiko yanasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Hii sentesi inatokea baada ya Adam na Eva kula tunda ambalo Mungu aliwaagiza kwamba wasile. Maana yake ni kwamba kama Mungu anapotokea anaulizia mahali walipo, ni kwamba kuna mahali aliwaweka hajawakuta. Ndiyo maana anauliza sasa, ndugu zangu, mko wapi? Kwa hiyo ukisoma huku juu utaona maandiko yanasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Mungu anaulizia nafasi, maana Adam kiuhalisia hakutenda dhambi. Adam kiuhalisia alifanya kosa. Maana maandiko kitabu cha Warumi yanasema, maana kwa njia ya mtu mmoja ambaye ni Adam dhambi iliingia. Manake yeye alifungua mlango, dhambi ikapita.